Came so that you and I may receive salvation.
Ilikuja ili wewe na mimi tupokee wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Which is not by our works.
Ambayo sio kwa matendo yetu wenyewe, ya kwamba mtu asije akasema ya kwamba kwangu mimi huu wokovu niliutendea kazi ndio nikaupata.
That you can say, for me, this salvation, I worked for it. No.
La hasha, hatukustahili.
We were not worthy. So the grace of God brought us here.
Kwa hivyo neema ya Mungu ilituletea pahali.
So we are born again. We are called child of God because of the grace of God.
Kwa hivyo tumeokoka na kuitwa watoto wa Mungu kwa sababu ya neema ya Mungu.
We were out there languishing in sin.
Tulikuwa kule nje tukipotea katika dhambi, hatukukuwa wema, lakini kwa neema ya Mungu tuliletwa ndani.
We were not good. But by the grace of God, we were brought in. Hallelujah. In the salvation of God.
Haleluya, katika wokovu wa Mungu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Bwana.
Glory to the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Number two, the grace of God
Ya pili, neema ya Mungu
transforms our lives.
inageuza maisha yetu.
The grace of God came
Neema ya Mungu ilikuja ili kugeuza maisha yetu.
to transform our lives. Transformation means to be renewed.
Mageuzi inamaanisha kuweza kuuishwa na kufanya upya.
To be transformed is the same as to be renewed.
Kigeuzwa ni sawa na kufanywa upya.
Hallelujah. To be renewed from your wickedness.
Haleluya. Kufanya upya kutoka kwa uovu wako,
To be renewed from my own wicked stature.
kufanya upya kutoka kwa hali yangu ya kale ya uovu.
Hallelujah. So the grace of God has power to transform man.
Haleluya. Kwa hivyo neema ya Mungu inazo nguvu za kumgeuza mwanadamu.
The grace of God has power to change man from being a sinner to a child of God.
Neema ya Mungu inazo nguvu za kumbadilisha mwanadamu kutoka kuwa mwenye dhambi hadi kuwa mtoto wa Mungu, kutoka kuwa mwenye dhambi hadi kuwa mtu mwenye haki, kutoka kuwa mwenye dhambi hadi kuwa mtu mtakatifu.
From being a sinner to a righteous person. From being a sinner to a holy person. The grace of God has power.
Neema ya Mungu inazo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
We can read 2 Corinthians.
Tuweza kusoma kitabu cha pili cha Wakorintho,
2 Corinthians
kitabu cha pili cha Wakorintho